Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana bil Islam wa manna alaina bi irsali ilaina Muhammadan liyahdiyana subula salam wa yakuna lana bashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allahi biidhnih wa sirajan munira salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'du. Watukufu na darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na darasa letu hili tukiwa hapa Pwani Mchangani, tukiwa na somo la fiqhi ya Ramadhani pamoja na mkarara wetu unaoitwa Mabadi'u Fiqhi Saumi. Na leo hii tunaondokea ukurasa namba 38. Tunakusihi ndugu mtazamaji kuwepo pamoja na sisi mwanzoni hadi mwishoni. Insha Allah kheri kubwa itapatikana kwa sote. Na mlango wetu wa leo unahusiana na atuhuru kabla alfajiri au ba'dahu, utahara kabla ya swala ya alfajiri au baada ya swala alfajiri. Na bado tuko kwenye yale yanayomhusu mwanamke kwa upande wa funga yake na dharura zake za haidhi manifasi. Atuhuru kabla alfajiri au baadahu, utahara wa mwanamke kabla ya alfajiri akajigundua tayari ametaharika, au baadahu, au baada ya alfajiri. Sini suali: idha tahurati almar'atu, atakapotaharika mwanamke, min haidhiha, kutokana na haidhi yake, kabla alfajiri thani, kabla ya alfajiri ya pili, yani kabla ya muda ule wa kufunga, biwakatin kasirin, kwa wakati mdogo tu, walam tatamakkan, wala haikuwezekana, min alightisali, kukoga, illa ba'da tului alfajiri, isipokuwa baada ya kuchomoza alfajiri. Fahal tasumu dhalika alyawma, je, ataifunga siku ile, am takdhihi, au atakuja kuilipa? Swali linauliza hivi, mwanamke ametaharika, yani akaona damu haitoki ya haidhi kabla ya alfajiri, yani kabla ya muda wa kufunga kwa wakati mdogo, akajikagua akaona haitoki. Tumefahamiana eh? Lakini haikuwezekana kukoga kwa muda ule isipokuwa baada ya kuchomoza kwa jua. Je, huyu mwanamke afunge kwa maana anuilie kufunga, au abakie hivyo hivyo ile siku ndo hesabu imempita na aje ailipe? Hilo swali lishafahamika. Haya, jibu jawabu: maadama muda wa kuwa, muda wa kudumu, yani ndo muda wa kuwa eh? Maadama muda wa kuwa, anna haidhaha, hakika haidhi yake, kad inqataa, hakika imekatikana, kabla alfajiri thani, kabla ya alfajiri ya pili, fa inna sauma wajibun alaiha, hakika funga itakuwa ni wajibu juu yake. Wa in lam taghtasil, ingawa hakukoga, illa baada tului alfajiri, isipokuwa baada ya kuchomoza kwa alfajiri athani, ile ya pili. Wa saumuha sahihun, na funga yake itakuwa ni sahihi, wala qadaa alaiha, wala hapana kulipa juu yake. Tunasema jibu linakuja, maadama muda wa kuwa, anna haidhaha, hakika haidhi yake, kad inqataa, hakika imekatikana, kabla alfajiri, kabla alfajiri athani, ile ya pili, yani kabla ya alfajiri ya kusomea dhana ile. Fa inna sauma wajibun alaiha, hakika funga itakuwa ni wajibu juu yake, kwa maana anuilie kufunga. Wa illam taghtasil, ingawa hajakoga, Illa baada tului alfajiri, isipokuwa baada ya kuchomoza alfajiri athani ya pili, ndo alipokuja kukoga tena, pengine adhana ishasoma swala asubuhi, lakini anatakikana anuilie kufunga. Wasaumuha sahihu, na funga yake itakuwa ni sahihi, wala qadaa alaiha, wala hapana kulipa juu yake. Ama idha lam yanqati haidhuha, ama pale ambapo haikukatikana haidhi yake, illa baada tului alfajiri thani, isipokuwa baada ya kuchomoza alfajiri ya pili, saa 11:30 huku nini, saa 11 kwendea mbele kwa sasa, ndo akaja akaibaini huko ishakatikana. Ama idha lam yankati haidhuha, ama pale ambapo haikukatikana haidhi yake, illa baada tului alfajiri thani, isipokuwa baada ya kuchomoza alfajiri ya pili, fa inna saumaha, hakika funga yake, fi dhalika alyaumi, katika siku ile, la yasihu, haisihi, kwa maana asije akafunga, na hata akifunga hainini, haisihi. Walau nazala alaiha damu lhaidhi, na lau ilitoka kwake yeye mwanamke damu ya haidhi, wa hiya swaimatun, na hali ya kuwa amefunga, fi wakatin, wakati wowote, min awqati nahari, katika nyakati za mchana, walau qabla alghurubi, ingawa kabla ya kuzama kwa jua, bila hadhatin, kwa muda mchache tu hivi, batala saumuha, saumu yake itafanya nini? Itabatilika. Wawajaba alaiha alqadau, na italazim juu yake kufanya nini? Kulipa. Anaweza kupigia simu mwanamke akakuuliza, mimi nilikuwa nimefunga napika futari, adhana ikasomwa na kwenda chooni na ndo naiona damu. Aha, jibu litakujaje? Hii damu imelitangulia jua kuzama, mwenyewe hakujua, au ndo hapa jua lilipozama yeye akaenda chooni ndo ilipoanza kutoka? Inapelekea vipi? Maswali haya yapo kwa wanawake, alikuwa hana habari. Tumefahamiana eh? Jua lishazama, mwenyewe ndo anakwenda kujitengeneza swali, anajikutia ana damu. Ehe, ushaulizwa wewe utajibu nini? Wakati jua lishazama, lakini ndo vile anakwenda haja anaiona damu. Sasa ilitangulia. Wengine mnasemaje?
Saumu yake itakuwa hivyo kama jua limezama kwenye.
Jua lishazama, adhana anakwenda kustanji ndo anaiona. Je, inapelekea hii damu ndo kwanza inatoka au ilikuwepo hajajua tu kabla jua halijazama?
Kama jua ilikuwepo kabla jua.
Haya, kwa hiyo jibu sahihi, hii damu ilikuwepo, ilikuwa hajaijua tu. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo huu funga yake si sahihi, hajafanye nini? Airejeshe hiyo, kwa maana hajailipe. Kwa hiyo kwa mlango huu unahusiana na utahara kabla ya alfajiri ima baada ya alfajiri kwa upande wa mwanamke, tutaishia hapa ili iwe ni rahisi kukariri na kuweza kuweka akilini. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.